Vitu gani hivyo ambavyo Fadlu anapaswa kuvifanyia kazi zaidi ili mnyama Simba awe tishio bana kimataifa na msimu wa 24-25 malengo ambayo wamejiwekea yaweze kuwa timilifu?
Asante Po Mkai. Nimetazama game na nimekuwa nawatazama Simba tangu kilele cha Simba Day. Nimekuwa nawaona Ngao ya Jamii katika game zote mbili walizocheza kwa maana ya dabi, lakini pia game dhidi ya Coastal Union, and then nimewatazama katika mechi mbili za ligi and then na mechi yenyewe ya juzi. Sitotaka kuzungumzia zaidi mifumo, sijui WM, rest defense, kwa sababu nimekuwa naelezea jinsi ambavyo Simba wanatoka nyuma, jinsi ambavyo wana attack kwenye transition. Lakini nataka nizungumzie vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni aina ya goli ambalo Simba walifungwa. Ukimsikiliza Fadlu ni kama kocha ambaye anazungumza kwamba amefurahishwa na jinsi ambavyo wachezaji wake wamecheza, lakini I'm sure enough kwenye vyumba vya kubadilishia nguo lazima aliwawakia wachezaji kwa aina ya goli waliofungwa. Kwa sababu tunazungumza Simba ya Fadlu wakipoteza mpira wanajaribu ku apply high pressure kwa maana ya kufanya pressing, lakini tazama goli walilofungwa. Al Hilali wameokoa mpira kwenye box, wamempasia Jaime Tandeng, miaka 23, raia wa Senegal kutoka Jaraaf. Jaime ameanza kudrive mita 40 karibu na katikati ya uwanja hapa kwenye halfway line hapa. Kapiga pasi mpenyezo kwenda kwa mfungaji Serge Pokou. Kitendo cha Jaime kuanza ku drive kutoka kwenye box mpaka mita 40 ni kama alikuwa anainua macho, ana dribble, anainua macho, hakuna mtu anayenifuata. Okay, anasogea, hakuna mtu anayenifuata, anasogea mpaka akapata nafasi ya kupiga penetration kwenda kwa Serge Pokou. My goodness me, yani hakuna namna kocha wa Simba atawaelewa wachezaji wake. Kwa sababu tunazungumza Simba wamesajili vijana wenye umri mdogo ambao wanaweza waka apply pressure katika mazingira yoyote. Sio Mzamil, sio Kejefa, sio Debora. Hakuna mtu yoyote ambaye aliweza kumzuia huyo mchezaji kuweza kudrive katika hili eneo mpaka akatoa ile pasi. Kwa hiyo nadhani mwalimu yeye mwenyewe atakuwa anawaonesha video wachezaji wake, anasema tunakwenda kwenye mechi za kimataifa, mechi zenye ushindani. Sitotaka.